Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, baada ya kuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia kipenzi chake Mtume sallallahu alayhi wasallam, ningeomba tena kwa mara ya pili baada ya kuwa na kikao cha kwanza cha wazazi wa Al-Nur, na sasa tunapata kikao cha pili ambacho ni cha roho, kikao ambacho ni cha kukumbushana, kikao ambacho ni cha darsa, ili yule ambaye kwamba ameghafilika aamke, atanabaike na kurudi sehemu ambayo kwamba anapasiwa kukua. Kwa maana hiyo, insha Allah nitachukua hii fursa kumkaribisha mgeni wetu Sheikh Saad Ahmed ambaye kwamba tulikuwa tunamsubiria, na insha Allah bila kupoteza wakati tutampisha, maana kuna wasaa mmoja na nusu ama lisali moja na nusu kama sijakosea. Kwa hivyo Sheikh, nakukaribisha sana, falyatafaddal mashkuran maajura.
Bismillah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, fa inna asdaqa alhadith kitab Allah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu na ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka ili jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ni jambo la lazima kwa kila Muislamu. Kwa mengi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku sisi, na hatuna la ziada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na inatosha tu kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Lau kama nyinyi mkijaribu kuhesabu yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatunuku na kuwaruzuku, basi hakuna kipimo au mizan au malipo ambayo mnaweza kumlipa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamna. Neema ya macho, neema ya afya, neema ya Uislamu ni neema ambazo hazina, yani havina vipimo au bei ambayo unaweza ukalipia. Inatosha tu kumwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah ala kulli hal, na kila unapozidi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo anavyozidi kukuongezea. Nadhani katika iman, yani nitaanza kuiuliza nafsi yangu swali, na ili swali ningependa mjiulize na nyinyi. Siku baada ya masiku, iko siku tutakuwa mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani bi maana tutakwenda kusimamishwa mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama si leo si kesho, lakini iko siku tutasimama mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unajua kwamba siku hiyo bila shaka ni siku nzito. Swali la kujiuliza ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akiniuliza siku hiyo, ile fursa aliyonipa duniani, umri wangu huu wa miaka 30, 40, 50, 60, 80, je, niliutumia inavyotakikana? Kwa sababu hakuna jambo ambalo mwanadamu atakwenda kulijutia siku ya Kiyama kama kwamba alikuwa na nafasi ya kufanya khairi lakini hakufanya, Alikuwa na nafasi ya kusoma Qur'ani lakini hakusoma Qur'ani. Alikuwa na nafasi ya kuswali swala kwa wakati wake lakini alikuwa akichelewesha swala. Alikuwa na fursa yeye ya kutoa sadaka lakini hakutoa sadaka. Alikuwa na fursa ya kutoa zaka, alikuwa na fursa ya kutoa tasbih na tahmidi na tahlil na mengi katika khairi ambayo utaona fursa ulikuwa nayo wewe hukuifanya. Hakuna majuto mabaya kama hayo. Na majuto ya siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo hakutomsaidia mtu mali yake, mali ambayo ilikuwa ikikunusuru hapa duniani, ukinunua, ukiuza, ukijitibu, ukiweza kuweka mpaka wakili kwa makesi, ukiweza kuhonga mpaka majaji. Sasa siku hiyo mali yako ikusaidii, wala utukufu wako, wala sulta, wala jaha, wala banun, wala watoto wako. Watoto wako walikuwa madaktari, mainjinia, mawakili, walikuwa maraisi. Siku hiyo hakuna kitakachomfaa mtu zaidi ya ile amali yake ambaye aliyeitanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya ni baadhi ambayo majuto ambayo mwanadamu atakuwa nayo wakati alikuwa na fursa ya kufanya mengi na hakufanya. Na ndugu katika imani, ukiangalia hali yetu leo sisi, fursa nyingi sana zinatutokea mbele yetu lakini hatuzitumii. Fursa inatokea kufunga Jumatatu na Alhamisi, hatufungi. Fursa inatokea kwenda kutoa sadaka, hatutoi. Fursa inatokea kwenda kumtembelea mgonjwa, hatufanyi. Fursa nyingi za khairi zinatokea, kusoma Qur'ani, tasbihi, tahlili, hatufanyi. Wallahi dada zangu na ndugu zangu, tutakwenda kujuta siku ya Kiyama, siku kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, hakutotusaidia chochote isipokuwa amali yetu. Wallahi ningependa tu kufungua muhadhara na hadithi moja maarufu sana. Hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi katika Sahih Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa anauliza, man minkum liyawm asbaha saiman, nani miongoni wenu nyinyi leo ameamka amefunga? Bimaana hii saumu haikuwa ni saumu ya Ramadhani, ilikuwa ni saumu ya sunna. Abu Bakar akasema ana ya Rasulullah, mimi nimefunga. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, man minkum liyawm at'ama miskinan, nani kati yenu nyinyi leo amelisha maskini? Abu Bakar akasema ana ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, man minkum liyawm ada maridhan, nani kati yenu nyinyi leo amemzuru mgonjwa? Abu Bakar akasema ana ya Rasulullah, mimi nimemzuru mgonjwa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man minkum liyawm tabaa janaza, nani miongoni wenu nyinyi leo amesindikiza janaza? Abu Bakar akasema ana ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema havikusanyiki khisal, sifa hizi kwa mtu kwa siku moja, illa dakhala aljanna, isipokuwa ataingia peponi. Na hii ni mfano wa kuonesha zile fursa ambazo huyu Abu Bakar alizitumia, pamoja na kwamba Abu Bakar alikuwa ni ashara almubashirina biljanna. Huyu ni sahaba ambaye Mtume amembashiria pepo. Huyu ni sahaba ambaye khairu nnas baada al-anbiya, ni sahaba bora, ni mtu bora baada ya mitume wote. Anakuja Abu Bakar. Pamoja na haya yote hakusema bana, acha ningoje nafasi yangu ya kuingia aljanna nikishaondoka duniani. La, alikuwa akijituma kuliko masahaba wote na kuonesha ile hirs walikuwa nayo katika kufata na kutafuta thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi ndugu zangu na dada zangu katika imani, wavivu sana, hatushughuliki kabisa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia usubuhi mpaka jioni. Wewe iulize nafsi yako tu, ifanyie muhasaba, iulize nafsi yako, mimi mpaka sasa hivi nimefanya jambo gani la kumridhisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Wengine wetu tunaswali salatul fajr, jua imeshachomoza. Wengine wetu hatusomi Qur'ani, hatuna khairi ambayo tunaifanya sisi ya kutukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya yote ndugu zangu na dada zangu, tutakwenda kuyajutia siku ya Kiyama. Na haya ambayo nimeyataja ni mukaddima tu ya yale ambayo yanaonesha umuhimu wa hizi amali njema, mtu kufunga hizi sunna za Jumatatu na Alhamisi, kufunga ayamul bidh, kufunga siku ya Tasua na Ashura, siku ya Arafa. Haya ni masiku ambayo wewe unafaa ufunge ili ujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hizi ni ibada tukufu kiasi cha kwamba saumu hii Allah subhanahu wa ta'ala amemwachia mwanadamu ibada zote. Sala amekuachia ni ya kwako, zaka ni ya kwako, haji ni ya kwako, isipokuwa saumu. Saum, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, fa innahu li wa ana ajzi bi, hii saum ni yangu mimi na mimi peke yangu ndiyo nitakailipa. Wewe unafikiria Mwenyezi Mungu atalipa nini?
Ikiwa yeye ameichagua khasi ibada ya saum kwa mani yake, bila shaka malipo yake ni maradufu, malipo yake ni makubwa. Na hii saum, alikuja sahaba Aba Umama al-Bahili. Aba Umama al-Bahili alikuwa anakwenda katika vita vya jihad, akamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, tuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tupate shahada, tufe katika njia ya Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyua mikono yake, badala ya kumuombea apate shahada, akaombea dua ambayo ni tofauti kabisa. Akasema, Allahumma sallimhum wa ghannimhum, Mwenyezi Mungu warudishe salama hawa maswahaba zangu, na vile vile wajalie wapate ghanima, ngawira au buti kwa lugha ya Kizungu of the war, ile mali ambayo inapatikana baada ya vita. Wakaenda jihad mara ya kwanza, mara ya pili dua ni hiyo hiyo, mara ya tatu akamwambia Rasul, tuombee basi tupate shahada katika vita hivi na kwenda tena. Mtume sallallahu alayhi wasallam akarudia ile ile dua, Allahumma sallimhum wa ghannimhum, Mwenyezi Mungu warudishe salama maswahaba zangu hawa na wajalie wapate ghanima. Basi Abu Umama alipomwona Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa ngumu, akamwambia Rasulullah, dullani ala amalin yudkhilni aljanna, basi nieleze amali ambayo mimi nitakaifanya niingie peponi. Na hapa masala ghaya, malengo ni kuingia aljanna. Hii shahada anaitaka ni kuingia aljanna. Sasa ameona hapa Mtume hajamwombea dua, anaambia basi ya Rasul, nieleze amali nitakayofanya mimi itaniingiza aljanna. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Aba Umama al-Bahili, alaika bisawm fa innahu la mithla la, juu yako wewe kufunga, bila shaka hakuna ibada kama kufunga. Dada zangu, tujitahidi sana kufunga. Kufunga ni mama ya khairi zote. Unapofunga wewe sunna, utasoma Qur'ani, utachunga macho yako, utachunga masikizi yako, utachunga ulimi wako. Kuna ile hisia ile ya taqwa, kwa sababu saumu yenyewe malengo yake imekuja kumfanya mtu aweze kupata hisia taqwa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa hiyo Mtume swalla sallam anaonyesha umuhimu wa kufunga hapa, na hizi zote ni katika sifa za watu wa peponi. Ikiwa wewe utakuwa unafunga, unalisha maskini, unatembelea wagonjwa, na ukawa unajikumbusha kwenda kuzika. Kuzika kwa kina mama ni kwenda kutoa pole, sio kwenda makaburini au kuja msikitini kumswalia ule mayit. Ni katika ibada vile vile, kama alivyotaja Mtume sallam, ni ibada vile vile ya kusindikiza janaza. Na hii ni ibada tukufu sana ambayo leo watu wengi wakifika msikitini wakiona janaza imeletwa, mtu anauliza huyu aliyekufa ni nani? Akiwa ni mtu hamjui, anachukua viatu vyake anakwenda zake. Anaacha thawabu nyingi sana ambazo thawabu zake ndani yake Mtume swalla sallam anasema yote atakayemswalia mayit, Allah subhanahu wa ta'ala atampatia jabali ya thawabu. Na akimswalia akamsindikiza, kwa wanaume sasa, akimsindikiza makaburini atapewa qiratan, majabali mawili ya thawabu. Ndugu zangu na dada zangu, thawabu kama hizo tutazipata wapi kwa muda mchache kama huu? Lakini bado Waislamu baadhi yao wanaona uzito hata kwenda kumswalia mtu. Wewe leo huyu anahitaji sala, kesho wewe utahitaji swala. Wewe leo unadharau, unachagua, kesho watu vile vile watakudharau, watachagua. Na hakuna jambo ambalo mayit analihitaji, wallahi hatuwezi kumpa pesa, hatuwezi kumpa security, hatuwezi kumpa chakula zaidi ya ile salatul janaza. Ni dua ambayo ilimfanya sahaba mmoja Auf, anaitwa Auf ni Ansari, alikuwa katika janaza akasikia Mtume akimwombea mayit ile dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu waafihi waafu anhu, ile hadithi maarufu. Akasema nikatamani, angalia kwa uzuri ile dua, akatamani yeye ndio angekuwa amekufa. Leo unamkosesha ndugu yako kitu kama hicho ambaye kesho wewe utaletwa pale utahitaji. Kwa ndugu zangu katika imani, dada zangu katika imani, la msingi ni kwamba sisi tujitahidi sana kufanya khairi ili kesho tukiondoka duniani ujue kwamba watu watakusahau. Kama ni mume wako umemwacha, umemtangulia, ataoa mwingine, watoto watakurithi, watakusahau, na dunia ni hivyo. Nakumbuka juzi juzi tu tumemzika kijana mmoja saa 7 magharibi, tunaulizana, tulikuwa makaburini, tumemzika nani jamani? Oh, fulani, tushamsahau. Na ni kuanzia dhuhuri tu mpaka magharibi. Watu watakuwa wanakukumbuka tu, fulani, Mungu amrehemu maskini. Watoto wako watakumbuka mwezi mmoja, baada ya mwaka wakiona picha ndio wanakumbuka. Baada ya hapo hakuna anayekukumbuka. Nani anayemkumbuka babu yake sasa hivi? Nani anamkumbuka babu ya babu yake? Nani anamkumbuka hata baba yake aliyekufa miaka 10 iliyopita? Ni wachache sana ambao watakukumbuka, isipokuwa wale ambao watoto wema watakayekumbuka katika dua. Na wewe usitarajie hilo, fanya kabla kuombewa wewe dua. Jitahidi kila fursa inapotokea wewe tumia. Imekuja Jumatatu na Alhamisi watu wanafunga, funga. Imetokea mgonjwa, jirani yako mgonjwa, hata kama si Muislamu, Unajua kuna baadhi ya Waislamu wanafikiri kumzuru mgonjwa mpaka awe Muislamu. La, kumzuru mgonjwa hata kama si Muislamu, mzuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimzuru mgonjwa. Kuna kijana Myahudi alikuwa akimshughulikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaum al-ayyam Mtume hakumuona siku mbili tatu, hajamuona. Akamuulizia fulani yuko wapi? Akaambia fulani taaban, mgonjwa sana, maridhi yani. Tena yuko katika sakarati al-maut. Mtume hakusema basi huyu ni Yahudi bwana mwacheni, akasema nipelekeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapelekwa kwenye ile nyumba, akampata kijana katika saatul ihtidhar, sasa anapumua za mwisho mwisho. Mtume hakusema huyu ni Yahudi basi wacha nimwacha. Akajua hii ni fursa vile vile ya kumfikishia Uislamu. Akamwambia ghulam, qul la ilaha illallah. Eh, kijana, sema la ilaha illallah. Yule kijana anamwangalia baba yake, kisha anamwangalia Mtume. Anamwangalia baba yake kwa sababu anajua baba yake si Muislamu na huyu ni Muislamu. Vipi nimfuate? Baba yake akamwambia ati Abul Qasim, mfuate. Abul Qasim hapa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kijana akatoa shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Baada lahdha faragha alhaya. Baada ya muda tu akaondoka duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi, meno yake yote ikaonekana kwa furaha. Akasema alhamdulillah alladhi anqadhahu bi minan nar. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia nimekuwa ni sababu ya huyu mtu kuongoka na moto jahannam. Huyu alikuwa ni Yahudi, jirani yake mgonjwa. Leo majirani zetu hata Waislamu hatuwatembelei. Mpaka unasikia fulani amelazwa hospitali, jamani jirani yako umesikia bwana hali yake mbaya bwana. Hata tunamuombea Mungu, daktari asema hapa sasa imebaki ni kazi ya Mungu sasa. Wewe bado huonekani mpaka anakufa. La wallahi, hii si haki. Haki ya Muislamu juu ya Muislamu moja katika zile tano ni anapokuwa mgonjwa mzuru. Na wewe unapokwenda kumzuru mgonjwa, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema yoyote atakayekwenda kumzuru mgonjwa, ukienda mchana sasa hivi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwakilishia malaika 70,000. Malaika 70,000. Hivi viwanja hapa vya mpira Kasarani ama Nyayo Stadium, capacity yake kama Kasarani ni 60,000. Ikijaa imejaa kabisa. Yani hakuna nafasi hata ya kupumua, ni watu 60,000. Sasa wewe ukienda kumzuru mgonjwa sasa hivi dakika 5 ukamtembelea jirani yako, ndugu yako, rafiki yako, ukamsalimia, ukamwombea dua, ama hata ukamfariji, au ukampeleka hata zawadi, au ukamtembelea tu ukamwombea Mungu tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaamrisha malaika 70,000. Hawana kazi. Hawa malaika kazi yao siku hiyo hawana kazi nyingine zaidi ya kukuombea wewe Aisha na Zainab na Latifa, kuwaombea maghfira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaika 70,000 kuanzia sasa mpaka maghrib. Mwambie ya Rabb, msamee mja wako fulani, msamee Zainab, msamee Latifa, msamee Maryam, kwa sababu ya kazi ya dakika 5. Na ukienda usiku ni mpaka alfajiri. Hawa malaika hawana kazi, wamejaa kwenye stadium wanakuombea wewe tu, mtu mmoja, kwa sababu ya amali ndogo kama hii. Na vile vile unapokwenda kule unajenga undugu na mahaba, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anazidi kutia nguvu katika mapenzi yenu, na anatia yani mahaba, na anakujalia mahaba yale yakawa ni sababu ya vile vile ya kupata kivuli siku ya Kiyama. Lakini ndugu zangu katika imani, hii kazi wallahi nawaambia, hii kazi ya kutembelea wagonjwa imebaki wasiokuwa Waislamu. Nenda hospitali hapa, hospitali kubwa hizo zote, nenda uone wenye kuzuru sana hospitali nani? Ni jamaa wasiokuwa Waislamu. Wanawalingania, wanawapatia dawa, wanawekea mabiblia pale, wanawalipia ile bills zao za hospitali, wanawafariji, wanawalingania, wanaambia bana, kama una kazi tutakupatia kazi. Mpaka kuna baadhi ya Waislamu wenye imani dhaifu wamebadili dini kwa sababu hayo. Lakini sisi Waislamu hatuendi hospitali mpaka yule aliyekuwa mgonjwa anatuhusu damu. Na hii ni kinyume na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ni katika sifa ya watu wa peponi. Na kulisha maskini vile vile. Kabla sijaingia katika kulisha maskini, wewe unapokwenda kumwangalia mgonjwa, wallahi utajifunza mambo mengi sana. Utajua kwanza neema ya afya. Huyu rafiki yako jana alikuwa mzima, leo taabani hapa, anakula kwa pipe, anapumua kwa pipe. Kienda hospitali hapa Kenyatta kuwatembelea wagonjwa, siku moja tumekwenda hapa Kenyatta, wallahi ile casualty tulipokwenda na jamaa, tulikuwa tunapeleka mgonjwa, tukaona wale watu walikuwa wanaletwa pale, mtu analia, mkono wake umekatika, amekatwa mkono, mkono umeshikiliwa na ngozi, mkono umeinginia, ni anashikilia mkono analia. Mwingine huko analia pumzi, jamani, akitolea ile maski ile ya pumzi anakufa. Mwingine anakuja mtoto wake amemeza sijui chuma, sijui subhanallah. Haya yote hutayaona wewe na hutojua thamani ya neema aliyokupatia Mwenyezi Mungu ya afya mpaka uende kule uone hali za watu. Umuone mtu amekaa na mtoto wake miezi mitatu, hana matamanio, hana matarajio ya kwamba mtoto wake atapona. Miaka kama 10 iliyopita tulikuwa na tabia sisi kwenda hospitali, vijana wa dawa na baadhi ya msikiti hapa Kenyatta Hospital.
Siku tumekwenda hospitali tukampata mzee mmoja anatoka sehemu za Northeastern kule. Yeye na mtoto wake na mke wake. Huyu mtoto ni mtoto wa miaka 8, mtoto wa kike. Lakini mtoto huyu cha kusikitisha ni kwamba ana maradhi imemsababisha kuvimba tumbo lake mpaka zile gown za hospitali za watoto hapewi, anapewa za watu wazima. Yaani aweze kujistiri yule mtoto. Mtoto mdogo maskini ya Mungu, miaka 8 wa kike. Tukikaa pale tukamuuliza, akatuonesha ile tumbo lake yule baba akasema angalia tumbo mtoto. Ukiona ile tumbo limevimba unaona ile mishipa ya damu, unaona ukigusa labda ile tumbo litapasuka. Sasa la kusikitisha zaidi ni kwamba wako pale miezi mitatu. Sasa hapa miezi mitatu hii wanapokezana zamu. Baba ni watchman, ni askari, anachunga sehemu. Anaingia pale asubuhi, anashinda yeye mpaka magharibi, anakwenda kazini. Mama anaingia pale usiku, anakesha na mtoto. Hiyo ndo maisha yao miezi mitatu. Na hakuna matarajio, bimaana hawana pesa. Walikuwa wanatakana shilingi 30,000 kufanyia operation, kila ikifika wakati inaahirishwa kwa sababu hawana pesa. Sasa tasawur kama huyu ni mtoto wako au ni mtoto wa ndugu yako. Ile mitihani ambayo watu wanapitia hospitali hapa jamani, wallahi shukuru Mungu unapoamka asubuhi wewe watoto wako unawapa chai, wanakula na mahamri na sio na nini, wanakwenda madrasa, jioni mzee akifika jioni maisha mazuri, homa tu na watu wana shida hapa jamani. Na si kwa sababu ya pesa ndio inanunua afya. Kuna watu wana pesa yao wanalala na madawa, wanaamka na madawa. Wewe Mwenyezi Mungu amekuhifadhia afya yako, shukuru sana. Na hutopata mafunzo haya ya kujua neema hizi mpaka uzuru wagonjwa. Umeone mtu alikuwa na sauti yake anazungumza, amepata kansa ya koo, hazungumzi, amekuwa bubu. Haya, wewe mtu wewe miaka 50 ulikuwa mzima unazungumza, leo umekuwa bubu, utazungumza vipi? Ile sign language ile mazungumzo ya ishara hujui. Mtu anazungumza mpaka analia, anaona hamumuelewi kwa sababu hajui kuzungumza na ile ishara. Kuna jamaa mmoja alikuwa na kansa, sauti ilipotea, hawezi kuzungumza. Kansa yako. Ajaribu kusemesha hali yake, anashindwa, anaona mpaka machozi yanamtoka maskini, analia. Anaona hatumuelewi. Sauti imekwenda. Mimi nakumbuka tu nyuma miaka 5 6 iliyopita, miaka mitano wakati wa corona au 4 iliyopita. Watu walikuwa jua thamani ya hii pua mpaka corona ilipokuja. Moja katika sifa za corona ni mtu kupoteza ile harufu, sense of smell ile. Sasa hatukujua thamani yake mpaka ilipotuondokea. Baadhi ya watu iliwatandika corona ndio wanakuambia, "La, kumbe hii corona hapana mchezo. Hii harufu ni neema kubwa sana." Wewe tasawur, umeingia sehemu usikie harufu yote. Uko nyumbani mafuta taa imemwagika au gesi imeliki, huna habari. Sababu pua haisikii. Ukaenda ukawasha kibiriti ndio kupika chai, hali yako itakuwaje? Umekaa sehemu kuna najis. Umekaa umeingia jikoni chakula kimeoza kimeshakuwa sumu. Husikii harufu. Hii harufu ndugu zangu ni neema kubwa sana. Na kila ambacho Mwenyezi Mungu amepatia katika afya ni neema mpaka itakapokuondokea wewe ndio utajua faida yake. Lakini sisi hatujui kwa sababu hatujishughulishi. Na hutokumbusha nafsi yako mpaka uwe na tabia ya kuwazuru wagonjwa. Ukiwazuru wagonjwa ndio utajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameneemesha nini. Na vile vile kulisha maskini kama alivyokuwa anafanya Abubakar. Masakini leo anakufa na njaa. Mtu tunaishi na watu, jirani yako anakula vizuri mpaka anamwaga chakula nje, na jirani yako huko amelala njaa, watoto hawajakula siku moja siku mbili, wala utingiki. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna ibada anayoipenda kama hiyo, bali katika sifa za watu wa peponi ni wale kulisha maskini. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Allahu akbar. Hawa watu walikuwa wakiwalisha maskini, mafukara na wafungwa wa jela kwa sababu wanatafuta ridhaa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wallahi jela, tunakwenda jela tukaona hali za wala usimwombee mwenzako kufungwa jela. Hakuna dhiki kama jela. Jela ukisikia Mwenyezi Mungu amewataja kwenye Qur'ani wafungwa, wallahi hakuna mtihani mwanadamu anapitia kama jela. Mtu anafungwa miaka 50. Kijana mmoja miaka 18 anatoka mtaa huko Kibera. Kijana anataka kusilimu. Alikuwa amefanya sio makosa gani, ameua sio amefanya nini. Kijana miaka 18, ujana na utoto, amefungwa miaka 35. Na wewe tasawur, unakaa kwenye kona ya 4 kuanzia asubuhi mpaka jioni, mnahesabiwa kama kuku, saa mkitoka mnahesabiwa, mkiingia mnahesabiwa chakula, yani hakuna nafasi. Hata mmoja atuambia natamani kuswali qiyamul layl siwezi kwa sababu kitanda changu hakielekei kibla. Hakuna nafasi. Hakuna haki yote wanayopata pale ndani zaidi ya kukaa ndani kufungiwa mpaka siku yako kufa.
Kwa ndugu zangu katika imani, ni mengi ambayo Mwenyezi Mungu ametuneemesha sisi, lakini hatuyaoni mpaka tuwe na hizi sifa za ucha Mungu na sifa za hizi za kufanya hizi ibada, ndio utajua fadhila ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha wewe. Sasa ndugu zangu katika imani na ndugu zangu katika imani, nyinyi kina mama, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewarahisishia sana mambo mengi sana. Hakuwapatia majukumu mengi wanaume. Hamkulazimishwa kuswali msikitini jamaa. Hamkulazimishwa kuwa wasimamizi wa manyumba yenu. Yani majukumu mengi mmekatiwa kabisa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmerahisishiwa nyinyi, sababu zenu za kuingia janna ni kidogo sana, lau kama nyinyi mtaweza kushikamana nao. Lakini bado katika haya wanawake wanafeli katika hiyo. Mtume SAW sallam anasema, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha udkhuli aljannati min ay babi aljannati shi'ti. Allahu akbar. Mambo manne tu. Mwanamke akiswali swala zake tano akazihifadhi. Swala tano. Kwa nini kaanza na swala? Sala ndo nguzo ya kwanza baada ya shahada mbili. Sala ndio watu wengi, si wanawake tu, hata sisi kina baba tunatereza. Tunaswali tunavyotaka sisi. Hususan wanawake, ikija mwezi wa Ramadhani, la haula wala quwwata illa billah. Yaani kana kwamba Ramadhani ndio wakati watu wanatupa ibada zingine, wanashughulikia tu masala ya kupika na futari basi. Mwanamke mwezi wa Ramadhani swala zake za kusikitisha sana. Yeye swala atakayeswali ataswali alfajiri kwa kuchelewa. Akiamka aende sokoni anunue, ataswali adhuhuri. Akishaingia jikoni huyo mama au mwanamke atakaa jikoni yeye mpaka watu watafuturu. Haswali magharibi, anawashughulikia kina baba, atawashughulikia kina baba. Akishamaliza kufuturu, isha bado anaondoa vyombo, hajaswali. Wakishaenda tarawih ndo anajitupa taabani, anakuja kuamka saa 4 saa 5. Anaswali swala zote, anaswali alasiri, anaswali magharibi, anaswali na isha. Afa anakuambia shekhe, naweza kuswali tarawih yangu pia. Wewe umeacha fardhi unaongea kuhusu tarawih. Ndugu zangu na dada zangu, hii swala ndio kitu cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawm al-qiyama atamuuliza mja. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, awwalu ma yuhasib bihi al-abd yawm al-qiyama as-salah. Jambo la kwanza utaulizwa ni swala. Kabla ya kuulizwa mengine, kabla ya kuulizwa ibada nyingine, kabla ya kuulizwa hiyo iftari ulikuwa unapikia watu wako nyumbani, ni swala. Hii swala ambayo watu wanaswali wanavyotaka wao. Hadithi moja Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, atani fil manam atiyan, walimujia watu wawili katika usiku Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa watu wakamchukua Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakatoka naye, wakampeleka sehemu, akaona mambo mengi. Moja katika matukio aliona, alipata watu wawili, mmoja amelala chale, amelala hivi chini, na mwingine ana sakhara, amebeba jiwe. Sio amelala chini hivi flat, na mwingine yuko juu amechukua jiwe, anapasua kile kichwa cha huyu aliyelala chini. Kile kichwa kikisambaratika, kikipasuka, kinarudi tena. Yule jamaa anachukua ile sakhara, ile jiwe kubwa ile, piga tena. Yani hiyo ndo adhabu yake mpaka siku ya kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, man haula, ni kina nani hawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa hao wawili, ama yule ambaye anaadhibiwa kichwa chake kinapasuka, ni kana yanamu ala salati almaktuba. Huyu ni mtu ambaye alikuwa akiswali, lakini kuswali kwake alikuwa akichelewesha swala. Hiyo ndo adhabu yake kwenye kaburi. Anaswali alfajiri, jua limetoka. Anaswali alasiri wakati wa magharibi. Anaswali anavyotaka yeye, kuswali anaswali, lakini anachelewesha swala. Adhabu yake kaburini ni kupasuliwa kichwa, kinarudi anapasuliwa mpaka siku ya kiyama. Je, yule sio swali hali yake itakuwaje? Je, yule ambaye anadanganya watu bado katika siku zake? Hii ni matatizo wanawake wako nayo. Kuna baadhi ya wanawake wanachelewa kuswali, damu imeshasimama, badala ya kujitahirisha kuswali bado ana buy time. Ah, nitaanza kesho, bado naangalia, na anajua kabisa kwamba yeye ni msafi. Akina mama mnajua hizi tabia, baadhi yenu mna hizo tabia. Wallahi mtakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala haina mchezo. Hii swala uhifadhi kwa wakati wake, kwa arkan zake, kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tukianza kuchezea swala, ndugu zangu, ujue utaharibu nyumba yako, utaharibu ibada yako, utaharibu kila kitu. Kwa sababu kwanza umeanza kumuasi Mwenyezi Mungu katika jambo ambalo ni lazima kwako wewe, na jambo ambalo la msingi utakalokwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wasamat shahraha, na akafunga Ramadhani yake. Bila shaka Ramadhani tunafunga, lakini kina mama Ramadhani tunapofunga sisi, kama nilivyoeleza, ibada nyingi sana zinatupoteza, tunapoteza. Hatusomi Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani.
Wanawake wengi wasomi Qur'an, waulize. Wachache sana kusoma kwa sababu hana time. Kumi la kwanza anashughulikia futari. Futari. Kumi la pili anashughulikia mambo kwenda kununua nguo zaidi sasa. Kumi la tatu anakwenda kushona nguo zake zaidi. Yaani yeye Ramadhani ni ashghali kila aina anazo yeye. Yuko very busy. Unakutana naye kumi la mwisho town, yuko amechoka hiyo, anakimbia kuja kupika futari, mabegi amebeba. Utafikiria kama subhanallah. Na haya yote ni kinyume na dini wallahi. Tunapoteza fursa nyingi. Mtu umekaa katika Uislamu miaka 50. Saumu zako za miaka 50 zote zinaishia shopping. Na mchana kutafuta udaku mtaani, kutoka nyumba hii kuingia nyumba hii. Au siku hizi watu waende ni simu mpaka wana magroup za WhatsApp za udaku. Za mipasho. Mnapeana habari. Wao nao kuna wanawake, mimi nimekuwa na dawa Tanzania, nimesikia jambo moja atuambia Sheikh mmoja anambia kuna wanawake wana group yao ya udaku. Kila mwenye kupata habari mpya za mtaani anazitupa pale. Anaangalia ghiba imefanywa kitu cha ghiba na namima ni katika moja sababu kubwa ya watu kuadhibiwa ndani ya kaburi. Leo watu wamefanya ni kazi sasa. Kuna watu nyoyo zao hazipati uhai ila kwa dhikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema ala bi dhikri llahi tatma'innul qulub. Na kuna watu nyoyo zao hazipati raha mpaka asikie udaku. Tena apate habari mbaya, fulani ameachika, oh basi ana furaha. Umesikia bwana, mtoto fulani ameachika. Fulani mume wake si hivyo. Haya yote ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameghadhibika nayo sana. Na ni mambo ambayo yatakwenda kumletea mtu maafa kaburini. Na haya yote ya kusikitisha kabisa ni kwamba katika mwezi wa Ramadhani ndio tunashughulika nao. Naona mwaka juzi kuna clip ilitembezwa na baadhi ya mashehe mji wa Mombasa, jamani. Kumi la mwisho mliona? Nafikiri baadhi yenu mliona. Wanawake wanatoka majumbani mwao wamejipamba, wanakwenda kuzunguka mashopping ya usiku kama nchi za Kiarabu. Wanazunguka usiku, uchafu, watoto wa kike wakaharibika. Hiyo ni kumi la mwisho. Wakati Jibril anashuka na mtume malaika wanashuka kuja usiku, yani katika kumi la mwisho ile ashra awakhir ambayo Mtume sallam aliwakaza mkanda wa ibada, watu wanakwenda kumaasi Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani. Ilikuwa Mombasa nafikiri kama sijakosea miaka mitatu iliyopita. Ilikuwa kuna clip moja ilikuwa inazunguka, mashekhe walikuwa wanapiga kelele, walikwenda mpaka kule kiwanja cha Makadara. Na wallahi unaona wanawake walivyojipodoa, utafika kwenda harusini. Na ni mwezi wa Ramadhani. Wanatoka duka hii wanaingia. Na wanafanya biashara wanafurahi. Fungua maduka mpaka masaa 8 za usiku. Watu wanapoteza fursa ambazo watu wakizililia, fursa za kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika kumi la mwisho inapatikana shahr ambayo ni khairu min alfi shahr, ambayo ni Lailatul Qadr. Wewe katika kuzunguka tu madukani. Ramadhani inaingia inatoka, wewe huna, umetoka mweupe. Lini wewe ulimaliza msahafu mzima? Jiulize nafsi yako. Nani wangapi tunahitimisha Qur'an katika kina mama? Ni wachache sana. Sababu hatuna wakati. Shughuli ni nyingi. Wewe kila siku unaleta habari ya fundi mmoja anashona huku, fundi mwingine si wapi. Wewe ni mafundi wote wa mtaani unawajua. Hakuna darasa unaijua wewe. Lakini manamba za mafundi na maduka ya kuuza vitu yote unayo. Lakini mahali kuna darasa huonekani, mahali ya kwenda kusoma Qur'ani haupo. Lini dada yangu utarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lini wewe utafunga Ramadhani ambaye hata ukiulizwa na Mwenyezi Mungu yawm al-Qiyama, ya Rab, kuna mwaka ya Rab nilifunga kwa sababu yako, nilijitahidi. Lini? Mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala anauliza alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Yani haijafika wakati tu huyu mwanadamu akajua kwamba kuna kumwogopa Mungu, kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna hisabu kesho. Ramadhani inaingia kwako ni munasaba tu wa kubadilisha vyakula. Ikifika Ramadhani unaanza kupigia simu ndugu zako waliko nje. Oh bana, nataka miogo ya Kisumu, sio nataka sio nataka ndizi za Uganda. Wewe ni kula tu Ramadhani. Sio nataka mchele wa kuvimba, sio nini. Ndio mambo yetu sisi kina mama. Tunajishughulisha Ramadhani na vyakula na mavazi na kukesha usiku, kukuwa na vikao vya kuongea usiku mpaka saa 8 za usiku bila faida, mpaka saumu zetu zote zinakuwa baya. Siku ya pili uko taabani, umelala, ukiamka ni kupika futari. Yani wewe Ramadhani subhanallah. Yani hata afadhali miezi mingine unapatikana katika ibada. Hii mingine huonekani, Ramadhani huonekani kabisa. Ndio pale Mtume akasema akiweza kufunga mwezi wake Ramadhani na ile deni lake akalilipa. Maana kuna watu wanapenda kumdhulumu Mwenyezi Mungu. Anafunga Ramadhani, anadaiwa, halipi, anajizubaisha mpaka Ramadhani. Akifika saa kesho, jamani sijafunga shekhi, itakuwaje hukumu yake? Ndio maswali yenu haya. Kwa sababu ulikuwa na mwaka mzima wa kufunga ukufunga. Ndio pale Mtume akasema na Ramadhani yake, maana bi maana hata yale madeni unadaiwa ukayalipa, ndio katika kuhifadhi saumu zako za Ramadhani. Na nyinyi mna fursa kubwa sana ya kufanya mengi. Kana baba watoto, mwambie Ramadhani hii, baba watoto, mimi ninavyoona Hata mwaka jana niwaambia mpange, sisi isiwe ni mwezi wa kula, iwe ni mwezi wa ibada. Wewe uweze kufanya ibada, sisi tufanye ibada. Ikifika time tupike chakula kama ni kimoja au viwili inatosha, basi tufanye ibada, tuweze kuswali tarawih. Mimi pia nitakwenda nyinyi tarawih, uende na mzee tarawih pia. Hiyo ingia kwa kina mama. Ili Ramadhani uweze kufaidika na wewe. Lakini ukiwaendekeza wazee hawa, wazee wapenda kula, watakwambia pika hii, pika hii. Ikifika jioni sahani meza imejaa, hata huyu mzee ajui anzie wapi malizie wapi. Ndio wengine wanakula mpaka wanalala pale pale. Tarawih hata wanashindwa kuswali. Sababu nyinyi ndio mnawaharibu wazee. Kwa hiyo Ramadhani jamani, dada zangu, tujitahidi tuhifadhi Ramadhani zetu, zile Ramadhani ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazikubali. Kisha akasema wahafidhat farjaha, na akachunga tupu yake isije ikaingia kisichokuwa cha halali, yani bimaana zina. Na leo dada zangu, wallahi mnaona katika mitandao hali ilivyokuwa mbaya. Watoto wanaingia katika TikTok wa Kiislamu live. Mimi nilikuwa sijui, nikaambiwa na baadhi ya vijana wangu, hata watoto wangu wananiambia, baba, kuna watu wanaingia wanawake wa Kiislamu kwenye live wanafanya machafu mengi sana. Na mimi nikaingia nikaona siku moja nikasikitika sana. Kuna baadhi ya mambo hatuishi katika ulimwengu mwingine, tunaishi katika ulimwengu huu. Msije mkashangaa ati hao majamaa pia washekhe wana, haya ni mambo tunaishi nayo jamani, hatuwezi kuyatoroka. Kila mtu ana simu, ni kila mmoja kumuogopa Mola wake. Lakini ile uchafu ambayo unafanyika dada zangu unasikitisha sana. Yaani watoto wa Kiislamu wamejitoa kimasomaso kabisa, wazi, hawajali sasa hivi. Wanatangaza zinaa, wanajiuza, yani akhir zamani. Na baadhi ya wazazi wanajua na baadhi ya wazazi hawajui. Na wale ambao wanafanya, najua wasichana wadogo mnajuana, waambieni muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii zinaa ambayo watu wanaifanya, ladha yake ni chache sana, stara yake ni ndogo sana, lakini adhabu yake ni adhim mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii zina kama ilivyokuja katika athar, nusu ya adhabu ya ummatu Muhammad anapata mzinifu ndani ya kaburi. Mzinifu mwanamke na mwanamume. Dakika 5 umefanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakujalia adhabu nzito kama hii. Na yawm al-qiyama wale wazinifu wakiingizwa ndani ya moto wa Jahannam, wale wengine wako ndani ya Jahannam, washirikina, wala riba, wezi, ghiba, na kila atakayeingia pale, inna jahannama kanat mirsadan, Jahannam inaongojea watu waovu wote, wale waovu wote watakuwa pale, watawatenga wazinifu na watakwenda kwa Mwenyezi Mungu, ama watamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, tuondolee hawa wazinifu kwa hii Jahannam, wapeleke Jahannam nyingine, tupu zao zinanuka. Na leo zinaa imekuwa kama kunywa maji, wallahi hata wajali kabisa. Watu wanazini barabarani mchana mchana, watu wanazini. Jamaa mmoja atuambia anatoka msikitini alfajiri akuta watu wanazini, tena vijana wa Kiislamu. Yani subhana, yani tumekuwa sisi yani hatujali hii shahawa yetu tunaiweka wapi? Na ndio jambo ambalo linamghadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zina. Na ndio imeleta maafa mengi, imeleta watoto wengi ambao nje ya ndoa, imeleta ugonjwa, imeleta ufisadi, imeleta nyumba kuvunjika, nasabu kupotea kwa sababu ya zina. Na wakuu wenye kuhusika katika zina na wenye kusababisha zina ni kina mama, wanawake. Wanawake nyinyi, hata Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataja mwanzo katika masala ya zina, kwa sababu mwanamke anapotoka nyumbani amevaa hijab, amejipodoa, ananukia, amejifukiza, la haula wala quwwata illa billah. Yani kila mmoja anakuona ukipita pale, yani wewe unakuwa ni kivuto. Hao watu wote siku ya kiyama utakwenda kuulizwa, hao watu hao uliosababisha madhambi ya zina, wewe utakwenda kumwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mkienda harusini mnajiachilia, wenye kupiga ngoma ni wanaume, ni wanawake mnaona kama wale si wanaume wale. Wenye kupiga ngoma mnajiachia mapambo yenu, kwa wanaume wengine mnajifunika, lakini kwa wale wenye kupiga ngoma wale hamjali. Katika harusi ile uchafu inayotendeka na ile zinaa inayopatikana pale, dada zangu, ni mambo ya kusikitisha sana. Kwa hiyo Mtume sallam akasema njia moja ama sifa moja ya wanawake kupata janna ni kuchunga tupu zao isipokuwa kwa halali wao. Na kinachochangia zaidi, kuna kisa kimoja katika nchi ya Kuwait. Ujue kwamba hili jambo la zinaa ni jambo ambalo shetani anapenda sana kumuingiza mwanamke na kumpoteza katika hilo. Huyu mwanamke alikuwa ameolewa na mume wake wakiishi vizuri sana, na ilikuwa miaka ya nyuma, wakati hakuna masimu haya, ilikuwa ni kompyuta. Huyu mwanamume akamnunulia mke wake kompyuta kwa sababu awe nyumbani anajishughulisha kusoma na kuangalia faida katika mtandao, lakini kabla ya kuja hizi masimu. Na zamani katika mitandao kuna kitu kilikuwa kinaitwa chat room.
Wale watu wazima wanakumbuka chat room ambayo watu ni kama leo WhatsApp, watu wanaingia ndani wanazungumza, wanakutana hapo ndani, wenye kutaka kusoma, wenye kutaka kufanya mambo ya machafu. Ilikuwa ni uwanja, ni platform ya kila kitu. Hasa mwanamke anaishi peke yake, mume wake anampenda sana, wanapendana, hawakujali watoto. Akawa na yeye pia amemnunulia mke wake kompyuta, anaingia katika chat room anazungumza na watu. Mara kaja akapatana na mwanaume ndani, mwanaume khabithi. Akaanza kumtongoza yule mwanamke. Akamtongoza yule mwanamke, akawa anaongea naye, anaongea naye. Mwisho akaanza kupendana na mwanaume. Na hajamuona. Akamwambia yule mwanaume akamwambia yule mwanamke, unaonaje wewe ukiachana mume wako mimi nitakuoa. Yule mwanamke akiangalia mume wake hana makosa yote, na yeye ampenda, anamshughulikia, na iko sababu shetani anamwambia hujaonja cha nje wewe, jaribu huko, labda wewe ni mzuri kuliko mume wako, na hajamuona hata. Akatafuta sababu ambayo si sababu ya kisawasawa, mwisho akapewa talaka. Alipopewa talaka akamfuata yule mwanaume, wakakutana naye sasa. Wakaanza sasa kutana, wakawa wanazini. Siku moja yule mwanamke akamwambia yule mwanaume ambaye alimtoa katika ndoa yake, akamwambia sasa wewe uliniambia utanioa, na mimi nishamwacha mume wangu hapa, na mimi sioni ukinioa, tunazini tu kila siku, sasa hali itakuwaje? Yule mwanamume akamwambia, bwana, mimi siwezi kukuoa. Ikiwa wewe uliweza kutoka kwa mume wako ambaye alikuwa akikuangalia vizuri, vipi mimi nitakuamini wewe katika nyumba yangu? Angalia thamani ya mwanamke inavyokuwa. Hii tendo la zinaa mwanamke akilizuia inampa daraja ya juu, na akifungulia tu anakuwa asfala safilin. Mwanamke anaheshimika anapokuwa ni ana ifa, anakuwa anachunga heshima yake, anachunga mavazi yake, anachunga nyumba yake, anachunga heshima yake. Mwanamke ni kama chupa. Chupa ikianguka ikishavunjika hapa, huwezi ukairudisha. Na sifa na heshima mwanamke iko katika hilo jambo zima la kujizuia na masala ya zinaa. Kwa hiyo ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema atakayehifadhi tupu yake, mwisho kabisa akasema wa ataat zawjaha, na akamtii mume wake. Hapa katika taa ya wanaume ndio baadhi yetu tumekwenda na maji. Mwanamke anaswali usiku, anafunga mchana, lakini hamsikii mume wake. Kija harusi hataki kusikia. Harusi zote anazo ile fixture mwaka mzima yeye. Na hawezi kurudia nguo nyingine. Hii nguo nimeshaivaa harusi, watu wataniambia nini bwana? Washaiona hii nguo, lazima nibadilishe nyingine. Mume akwambia mimi hali yangu, mimi lazima niende harusi. Mume wako anakuambia usitoke, wewe unatoka. Mume wako anakuambia hivi. Katika kila kitu unamuasi mume wako, hata katika tendo la ndoa. Wallahi kuna baadhi, mimi kuna siku tumekwenda kesi na Sheikh Said. Sikio mpaka nikajua kweli nyinyi wanawake mna nguvu. Na kweli wanawake mkitaka kuwa wabaya mnaweza mkatesa wanaume kweli kweli. Tumekwenda kesi Sheikh. Jamaa bonge la mtu bwana, kama mimi hivi. Analia kama mtoto bwana. Ukiangalia kama mwanamke kanamtesa kadogo hivi bwana. Nini anamnyima tendo la ndoa? Mtacheka lakini jambo la kusikitisha. Yaani jamaa mpaka analia, anasema Sheikh sasa mimi nitaenda kuzini. Mwambie ukimwangalia msichana mwenyewe hata tena mwanamke macho kwa hapa, hasira mkali kweli kweli, haambiliki bwana. Haya yote yanamfanya mwanamke kupata laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anakuambia usifanye kitu fulani. Mwanamke wako wewe, mwanaume wako, bwana wako anakupangia mpaka marafiki ambao unafaa uwafuate. Anakuambia fulani na fulani sitaki rafiki yako. Tosha, hakuna mambo, sitaki nyumba fulani uingie. Mwanamke ukishaolewa wewe, hata baba yako na mama hana amri juu yako mume wako. Ni hamjui hivyo. Mume wako ashaku, maadamu ni katika taa, ni katika misingi na katika daira ya dini, lazima umtii. Ila katika mambo ya maasi la, hiyo hatuwezi kumwona. La ta'ata al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq. Ama katika mambo ya maarufu lazima umsikize mume. Akikwambia sitaki fulani kwenye nyumba, simtaki. Sitaki uende mahali fulani, sitaki uende. Wewe matanga zote hukosekani. Sijui harusi zote hukosekani. Kila kitu wewe paka, yani paka nyumba inakuwa faudha, ile nyumba inakuwa haina raha. Na hakuna jambo ambalo mwanamke anapata laana kama kuwa anamuudhi mume wake, amelala na ana hasira naye. Hiyo ni kwa tendo la ndoa, ile katika taa hajamsikia, yote inamletea shida. Na leo nyumba nyingi zinavunjika dada zangu, ni kwa sababu kuu kwamba wanawake hawasikii wanaume zao. Kesi tumekwenda nyingi sana. Wauliza wa makadhi watakwambia. Mwanamke haambiliki bwana. Haambiliki chochote, akiambiwa kitu yeye lazima afanye. Na ndio maana nyumba nyingi zinavunjika leo kwa sababu ikiwa mtu anamsikiza mume wake kweli, hao wanaume pia wana matatizo, lakini chanzo kubwa la ndoa kuvunjika baina mume na mke ni kwamba hakuna heshima ndani ya nyumba. Wewe ukitoka yeye anatoka.
Na hii kutoka toka mara nyingine inakuja kukuletea maafa. Jamaa mmoja ni askari, ni polisi, rafiki yetu. Alikuwa na kesi na mke wake, wamekosana muda mrefu. Mwanamke hamsikii. Huya polisi unajua hawakai sehemu moja, mara wanatumwa Naivasha, mara Kisumu, mara sio wapi. Sasa kila akitoka kumbe mke wake naye anatoka. Anakwenda shughuli zake. Siku hiyo amesafiri amekwenda sijui ni Kisumu, alikuwa atakaa siku 3 4, naye mke wake akatoka. Sasa yule jamaa namba ya mke wake akimpigia simu nyumbani, anasema niko nyumbani. Akipiga kwa jirani anamwambia maana mke wako hayuko hapo. Ni kama siku 2 3 hajamuona. Akachukua ile namba ya simu akaiweka katika ile system za polisi ile. Alikuja kumpata mke wake yuko Mombasa. Tena yuko ndani ya lodging. Afikiri yuko na muhuni, yuko na shekhe tena anasomea ruqya. Wallahi si mambo ya kuchekesha, ni mambo serious yani. Shekhe mzima ako naye tena anamsomea ruqya. Huyo mwanamume ni talaka alimpa hapo hapo. Haya mambo na mwanamke si kweli alikuwa akaapa Mungu mimi sijafanya chochote na nini. Lakini pamoja na hivyo, kwa sababu hakumsikia mume wake, akavunja nyumba yake. Na wengi wamevunja nyumba zao kwa sababu hiyo. Unaambiwa usifanye kitu. Mtii mume wako, yeye anakulisha na kuangalia. Na madamu ni katika mambo maarufu, wewe fanya kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fanya kwa sababu ya hii janna. Tena milango ya janna 8. Allahu Akbar. Mwisho wa hadithi, milango 8 ya janna utachagua unaitaka wewe. Ile mlango anaingia Abubakar na Umar na Mtume unaingia nao, ukitaka unaingia nao. Ukitaka kuingia mlango wa saumu unaingia. Ukitaka kuingia mlango wa jihad, wewe yani fursa yote umepewa hii. Sisi hapa majukumu bwana. Arrijalu qawwamuna ala nisa, usipoweka chakula bala, usiposwali jamaa msikitini bala, usipoenda jihadi kitokea. Yani sisi tuna majukumu chungu nzima. Tena hatuchagui mlango. Ile hata tutakapoona Mungu utashukuru. Nyinyi mtachagua mnayotaka nyinyi. Hata ukiingizwa moyo utashukuru tu. Lakini sasa wewe mke wangu ukiitwa huko katika milango unaweza ukatuvuta na sisi. Sema ya Rab, huyu mume wangu bwana ndo alinisaidia kufanya mema haya yote, basi mnyanyue daraja ya chini mlete ya juu. Mkatuleta katika daraja ya juu. Mnayo fursa nyinyi. Lakini mpaka mjikaze. Mambo manne tu haya dada zangu. Mjikaze. Na ni mambo mepesi: kuchunga swala zako kwa wakati wake, kufunga Ramadhani yako, kuchunga tupu yako na kumtii mume wako. Basi ukishafanya hayo, janna dada zangu, janna subhanallah, ambaye Mtume sana anasema hakuna macho imeona wala masikio imesikia wala khatara ala qalbi bashar, haijakuja hata katika imagination ya mwanadamu hii janna inakaa vipi. Alafu nyinyi mnaipuuzia hivi tu, mnataka msibahatishe bana. Ardhu ardhi samawati wal ardh. Leo katika ulimwengu, katika historia ya mwanadamu haijawahi kupatikana mtu amemiliki dunia yote kwa wakati mmoja. Hata wale maimbrator, wale maemperors walikuwa wakati zamani, Maroman walikuwa sehemu fulani tu, Amerika imeshika mahali fulani, Australia mahali. Hakuna mtu ambaye kuimiliki dunia kwa mapana marefu hata siku moja. Hasa Mtume swalla sallam anasema kwamba mtu, Allah pia anasema katika Qur'an, mtu ataingia janna, atapewa janna mfano mbingu na ardhi. Ule mtu wa chini kabisa ni mara 10 ya dunia. Mtu ambaye adna, mtu wa mwisho kutoka motoni, wa iyadhu billah, Mungu asijalie, atapewa janna ambayo ni kubwa kuliko hii dunia mara 10. Na atajiona hakuna tajiri kama yeye. Na nyinyi sasa mshachagua milango 8, unatoka mlango unaingia mlango. Wewe fikiria unaingia na Mtume sallallahu alaihi wasallam mlango mmoja. Uko na Abubakar hapo, ukitaka kwenda kwa Nabii Musa unaingia. Allah, nyinyi mna fursa kubwa sana dada zangu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua majukumu mmepewa, mnamelea watoto kwa taabu, mnashika mimba kwa wala nyinyi wa kusifika. Nyinyi hamwezi, sisi hatuwezi kuwa kama nyinyi. Na ndio maana hata mwanamke Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa daraja tatu juu ya mwanamume. Anauza nani ndiye rafiki yake Rasulullah, akamwambia ummuk ummuk thumma abuk. Kwa nini ummu mara tatu? Ni kwa sababu mama huyu anapobeba mimba. Mimba si mchezo, nyinyi mnajua mimba, si hatujui mimba. Mimba inamfanya mwanamke anakula ukuta. Au uongo jamani? Si mtu anakuta na ukuta ukija jioni mama watoto mara unafukuzwa unanuka jasho, mara unuki, mara sijui socks yako, mara sijui hawa wana mambo tabu, ile zile hormones imbalance zimebadilika. Anakasirika hovyo. Hujatolewa saa 8 usiku kutafuta chips. Mwanamke akamwambia nasikia harufu ya chips sana. Saa 8 usiku anasikia harufu ya chips. Tatoa wapi? Unabidi utoke ukatafute chips. Kumbe si yeye, ni kile kiumbe kiko ndani. Ya kwanza daraja, daraja ya pili ni ile kubeba mimba, ile tabu ya kubeba mimba halali usiku. Hawezi kugeuka hivi, hawezi kugeuka huko. Mara kakandwe, mara sijui mtoto amekaa vibaya. Allah anajua hayo tu mnapitia nyinyi. Na mwisho ni katika kuzaa. Mwanamke anapozaa anazaa kwa tabu, wengine wanapoteza maisha yao.
Wallahi mtu ana uchungu anausikia mwanamke, nyinyi mnajua. Sina hadithia tu. Mpaka wengine wanakufa, na ndio anayekufa pale anakufa shahidi. Kama alikuwa ni mwanamke muumini amekufa katika kuzaa, anakufa shahidi. Kwa sababu ya wewe tasawwar, kinachotoka pale ni kichwa cha mtu. Hii vichwa vyetu zinatoka hapo. Wewe fikiria ni uchungu aina gani mtu anasikia pale. Pale mahali sehemu hata mkono hawezi kupita. Lakini kwa uwezo, thumma sabila yassara. Haya ni mambo ya Allah anasema. Kisha ile njia tukairahisisha. Ndio ikatoka. Kuna watu na vichwa akitoka pale. Allah, wanawake wengine pale. Kwa hiyo zangu tuchunge sana, yani kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafanya nyinyi kwa sababu ya yale matatizo mnayopitia. Kuangalia watoto. Wallahi kina mama nyinyi nawasifu sana. Na Mungu awape janna kina mama. Kwa sababu nyinyi mnakesha usiku na watoto wenu. Mimi nilikuwa sijui, yani sikuwa sijui. Yani kuongeza thamani ya mzazi ni wakati mimi nilipokuwa nimepata mtoto wa kwanza. Naona vile yani mama yake alivyokuwa anakesha naye usiku. Unakaa wewe unajikaza, baba anaanza kusingizia kesho naenda kazini. Huwezi kukaa, hiyo huruma huna. Lakini mama anakaa pale anamnyonyesha mtoto mpaka alfajiri, wallahi macho anafunga pale. Mpaka mtoto alale ndo alale. Hawa watu ndio maana nyinyi Mwenyezi Mungu amewasaidia. Ile matatizo mnayopata duniani hapa ni mengi. Usipate shida hapa dada yangu, na kesho pia upate shida. Ulewe watoto 9 hapa kutoe roho na kesho waiyadhu bila jahannam ikongoje. Watoto wengine wanakuja kuwa wakishakuwa wakubwa na kudharau, wengine kuwa majambazi, wengine kuwa sijui nini. Au upate tabu duniani na kesho akhera, usikubali hiyo. Mwambie Rab, inatosha matatizo ya duniani. Mimi nitaswali, mimi nitafunga, mimi nitamsikiza mume wangu, mimi nitachunga tupu yangu. Ya Rab, nafanya haya kwa sababu ya, na wallahi Mwenyezi Mungu atakuingiza aljanna. Inshallah mimi nafikiri nitamalizia hapa kwa sababu na miwadi nyingine inshallah, na bora kusema machache yalikuwa na khairul.